Ndizo nyuso zinazoashiria ujasiri wa wanajeshi wa Kenya. Kila hatua anayochukua mwanajeshi huyu licha ya maumivu makali ni ishara tosha kuwa jeshi la Kenya bado ni imara na jasiri. Wanajeshi wanne hii leo walisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu maalum kutoka nchini Somalia. Mashujaa hao walipokelewa na waziri wa ulinzi Raychelle Omamo na mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe katika uwanja wa Wilson.
Our profound gratitude to all Kenyans who have rallied around the Kenya Defence Forces. We thank you for your spontaneous support and encouragement, for your resolve, for your commitment to our soldiers.
Wanajeshi wengine walioponea shambulizi hilo la Ijumaa asubuhi wanaendelea kupata matibabu katika kaunti ya Wajir. Na huku hali ya hofu ikiwa bayana kwa ndugu jamaa na marafiki wa wanajeshi ambao hawajasikia kutoka kwa wapendwa wao, serikali imetoa ombi maalum kwao.
Information regarding casualties and the fallen will be availed and is being availed to affected families directly.
Omamo asikomee hapo.
Support facilities for family members, relatives and friends of our fallen heroes have been established at the Kenya Defence Forces barracks at Eldoret, Gilgil, and Forces Memorial Hospital in Nairobi.
Amiri Jeshi Mkuu wa Kenya na Rais Uhuru Kenyatta akiwa mjini Malindi hii leo akisisitiza kuwa shambulizi hilo halitaivunja taifa na wanajeshi wa Kenya moyo.
Tuendelee kuombea wale ambao wamejeruhiwa waweze kupona, na wale bado ambao wanaendelea na kazi wawe na nguvu na ushujaa wa kuendelea na kazi, wakijua sisi kama Wakenya tuko nyuma yao.
Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani,
Wakenya na viongozi wa humu nchini na kimataifa wanaendelea kukemea shambulizi hilo kwa kauli moja na kuvuta kwa pamoja kusimama na wanajeshi wa Kenya wakati huu mgumu.
mwananchi mzalendo.
Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.